Okay, what's up? Mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. The Only One Talent is here. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kupiga drums za aina zote, yani muziki ya aina yote. So kama kuna muziki nitakuwa nimesahau, make sure una drop your comment, then I will fix that. Let's go. Tutaanza na muziki ya Tanzania, then tutamaliza muziki ya ugaibuni, okay? Kama unataka kupiga zuku, okay, tutapunguza kidogo tempo. Tempo 100. So leo nipo kwa ajili ya drum pattern only peke yake. Sitapiga vinanda, sitapiga chochote. So kama nataka nipige beat yangu ya zuku, itategemeana sasa hapo nataka kiki gani na nini. Lakini zuku pia zinakuwa zina snare zake, so unajua. Yeah, take kiki by 4. Yeah, nitatumia shakers. So hivi vyote kama havipo, just ask. Ask for one, I'll give you. Okay. Unaweza kutumia shakers, lakini pia lazima utumie konga. Kwa unaweza ukapiga ngoma mbili kwa ajili ya kumake sure unapata ile ladha sasa yenyewe. So unaweza kutumia percussion, drum ya nini, congas mbili kwa ajili ya kupata moja inakuwa swali then nyingine inakuwa jibu. Tuangalie nzuri nzuri. So hapa unaweza kaongezea nini, hearts open. Tukapata hearts open. Tusearch hapa open hearts. So kwenye upande wa drums hapo zuku unakuwa umeshamaliza vizuri kabisa. Na unaweza ka move on kwenye vitu vingine kama piano na vitu gani na vitu gani. So kwenye upande wa zuku drums zetu zinakuwa zimekaa vizuri. So unaweza ukacopy hii system na ikakusaidia unapotaka kupiga beat ya zuku. So tunapotaka kupiga beat ya 7, okay, tunapotaka kupiga beat ya 7 nini tunazingatia? Okay, tutakuja kwenye kiki. Okay. Beat ya 7 tempo yake mara nyingi inakuwa ni kwenye 120, yes, mpaka 130, inategemeana na speed ya mwimbaji wako, au 118, 17, inategemeana mwimbaji wako anakimbia kiasi gani. Okay, na snare zake zinakuwa kama hizi, yeah. Lakini hapa lazima uje kubadilisha tempo, lazima utumie tempo ya 1 ya 3, usitumie line 1 ya 6 au 1 ya 4, tumia 1 ya 3. Okay.
Okay, so then baada ya hapo utaweka congas, you know. Pia sio konga tu, lazima uweke konga ambazo zinakuwa zina make sense. Tete tutu tete tundu tete, unajua tete tundu tundu tete tundu tete. Lazima kuna kitu kiwe kinajibu. Sawa. Tete tete. Yes. Sasa hapo unaweza kuongeza bass. Hapo unaweza kutumia shakers. Ukaipanga mazima kama hivi. Yes. So then hizi zingine zikawa zinapanda na kushuka hivi, yani kutengeneza kama zile shakers ambazo mtu kama anapiga live hivi. Afu kazipunguza kidogo. Yes. So hivyo ndo ambavyo tunaweza tukapiga biti ya sebene. Sasa biti ya mduara tunapigaje? Okay. Unataka kupiga biti ya mduara kama kawaida tutaweka kiki hapa, tutapunguza tempo. Biti ya mduara na biti ya sebene zinafanana, lakini kinachokuwa kinatofautiana ni snare. Hapa tunakuwa tunatumia snare kama za rim, kama za rim right, you know. Okay. Lakini maanguko yake inakuwa ni hii moja ya tatu, lakini tofauti wake unakuwa unatenganishwa kwenye snare. Hapo tayari unakuwa ni mduara, lakini ukisema weke hii hiyo tayari inakuwa ni sebene, lakini ukishaitoa tu hiyo ukaweka kama kitu kama hiki tayari hiyo tayari tuko kwenye nini? Tupo kwenye mduara. No? Lakini pia ngoma yake na utofauti kidogo, unaweza ukaangushia ngoma moja tu basi, yani usiweke chochote. Unaweza ukatumia kimoja. Basi. So mara nyingi unapotaka kupiga mduara, yani ukipiga hivi tayari unakuwa ushapata ile basic mzunguko mzuri wa mduara mzima. Okay, that was nice. Na unapotaka kupiga beat ya snare za bongo flavor, you know, tutakupiga snare za bongo flavor. Snare za bongo flavor mara nyingi waga ni simple tu. Naweza kutumia hii.
Tempo muhimu sana kujua. Naweza kutumia hii. Lakini mara nyingi snare za unapotaka kupiga Bongo Flava waga snare zinaingiliana na za zuku. Didi didi, unajua eh? Yeah, kitu kama hicho. So hapo ukichanganya na kiasi chako hapo. Chikichi, chikichi, chikichi. So kama ukipiga hivyo ukija kuweka labda na shakers, inakuwa ina make sense zaidi. Shakers. Yeah. Hapo unakuwa umepata ile pure Bongo Flava. Okay, let's go. With shakers. So hizo ndo snare za Bongo Flava. So mziki gani mwingine bongo hapa? Okay, let's move to the hip hop. Unapotaka kupiga biti drums za hip hop. Napendaga zipacks za home za hip hop zenyewe, instrumental drums hip hop, yeah. So tutumia hii. We, tempo muhimu sana. Biti za hip hop waga tempo zake sio kubwa kivo, okay? Hats hapo utatumia tu fill each two taps. Snare zake ni simple tu. Yeah. Yeah. So hapa inakuwa inategemeana na mizuka wewe mwenyewe utakayokuwa umeipata that time. Lakini snare za hip hop ni hivyo tu. Labda unaweza ukaongezea hii. So ukija ku drop vinanda inakuwa very very simple, okay? So tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukapiga drums za amapiano. Okay. Amapiano. Tempo pia inamata. Mimi 106 hapa. Yeah, no. No, 10, 10. Unajua siku zote unapotaka kupiga drums, yani ziimbe kwenye mdomo, inakuwa ni rahisi. So lazima utumie shakers za mapiano pia. Okay, so kama hauna hizi ya talent niko hapa, make sure unawasiliana na mimi. Mapiano pia zinakuwa zina kiki zake, unajua. Okay. So lazima uhakikishe shakers zimeendana. Okay, ngoja tuangalie.
Percussion. Conga. Okay. Okay, let's see. Okay. Okay, hapo tuongeza hapa snare ili tupate so sometimes beat yako inakuwa weak kwa sababu unakuwa hauzingatii nini, snare, ujazo wa snare yako. Kwa kama snare zinakuwa ziko weak, that means kila kitu kitakuwa kiko weak pia. So make sure, yeah, snare pia zinakuwa nazo zina bounce. You see? So that hiyo ndo yo basic needs ambayo unahitaji kwenye kupiga beat ya amapiano. Lazima upige snare zaidi ya moja, ziwe mbili au tatu au hata nne, ili kupata ile strong beat, kwa sababu strong beat kama snare zibounce inasikia kiki peke yake, kuna kitu kinakuwa kinapungua. Okay, vitu vingine jiongeze mwenyewe kama producer, mambo yatakuwa yeah. Okay. So unapotaka kupiga beat ya trap, where is trap man? Trap. Trap tempo yake hii 140, 160, inategemeana na trap yako inakuwa unahitaji ikimbie kiasi gani. Kwa snare zetu zitaenda hivyo moja moja. Tigeni ma, tigeni yeah, tigeni tigeni then then tigeni. So yani make sure yani ukiimba mwenyewe hizo jam nene unapata ile feelings, ile namna gani vitu vinakuwa vinaenda mazee. Kwa make sure kichwa chako kinakuwa kina uwezo wa ku create something. Sawa? Tigeni yeah. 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 Yeah, ba, ni, ga, six, da, ba, n, b, d, n, n, you see? Yeah. So ikija kwenye hearts hapa simple. Niteni. That's it. Hii hapa. Yeah. Yeah. You see? Baada tukaongezea clap. Yeah, ba, second. Better. Second. Ba, f, ne, ben, ben, na, na, ne, ne, ben, ne, ba, ne, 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 you see? So, hadi ukija kuongezea vinanda hapo, it's good, it's good, it's very very good. Okay? Hiyo ni namna ya kupiga beat ya trap. And tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukapiga style gani ya muziki. Yes, R&B. Yeah. Namna ya kupiga R&B. R&B kwanza tempo yake lazima ishuke kidogo kwenye 80, 88 kwa sababu unakuwa ni muziki fulani wa hisia. You know, so lazima kidogo ubembeleze. Okay. Sun. Baby love for nani, that I'm love it, I wanna listen baby, Umeona sasa? Yani hapo nimeimba tu tayari kitu chenyewe kimekuja yani. Yani ukiwa na tabia ya kuimba vimelodi melodi vikitu kitu fulani hivi vinakuwa vinakusaidia kurahisisha jambo lako mapema. Let's go. Don't mean some money. I feel like Tony. I love it online. I like this one, you know. Yeah. I like you know? Very simple to me. Okay, mwana. Tumia hii RC open pia. Just spend it. Kwa ajili ya kupata ile vibe ya beat yetu unajua. Bado hearts hapo. Okay, bado hearts. Yeah, pia unaweza ukaongezea hii feeling like you singing. Yeah, you know. Ni muhimu sana kupata snare mbili unapokuwa unataka kupiga beat zako. Yeah. Okay. Kwa tutafute hearts ambayo itakuwa nyembamba. Yes, like this. Okay. Yeah, sure, my, yeah. Yeah, so something like that, you know. Hivyo namna ambavyo unaweza kupiga beat ya R&B. Yeah, make sure kama unakuwa hujaelewa, rudisha nyuma mkanda ili upate kuelewa namna gani ambavyo drums zinapigwa. So hizo ndio beat za R&B, drums zake jinsi ambavyo zinapigwa. So tupige beat ya pop. Let's go to the pop right now. Namna kupiga percussion za pop. Lakini pop pia zina kiki zake mazee. Kiki zake fulani hivi zinakuwaga. Okay. Zinakuwaga za kibabe. Yeah, like this, you know. Hizo ndo kiki za pop, okay? Na zinaga mbwembwe nyingi, ni hivi tu. Yeah. Yeah, let's get it to the let's get it to the you know. Lazima sasa kitu kitafute mwenyewe. Kama kitu kitafuti, nataka kije tu sasa, kitakujaje chenyewe? Are you serious? Tafute snare. Na snare zake zinakuwa ziko nzito nzito. Yeah. Something like that. Yeah. Yeah. Hapo inabidi upate asi hapo. Yes. Pumbavu. Inaniumiza masikio hii, nimevaa headphone. Yeah. Ngoja. Tupunguze kidogo hii, tunaweza tukaichezea hii tuone kama inaweza tukai. Okay. Yeah. Dudu. So popo lazima iwe na fujo, lazima iwe na vitu fulani hivi. Sijui kama nitaviona kweli hivi. Ngoja nione kama nitaona, maana da. Nishasahau vinaitwaje vile.
Ile sijui itakuwa wapi ile. Sijui itakuwa ipo wapi. Hizi tambo hizi muhimu sana ile. So utatoa hii. Okay. Aha. Yeah. So hizi ni beat za club za Marekani, lakini hii ni pop. Kwa unavyotaka kupiga pop, so make sure unakuwa unazingatia hivyo. So drums gani nyingine ambayo nimesahau ya Ulaya? I don't know kama kuna drum yoyote ambayo nitakuwa nimesahau, basi make sure unaacha kwenye comment ili kusudi niweze kuibutua, au sio? Lakini I think for today this is all. Na make sure una subscribe to YouTube channel yangu. Likes jamani ziwe nyingi, views 200 300, lakini likes inakuwa 6 7. Kwa nini? Au wengi mna download? Nikukumbushe ambao unahitaji plugins, waves, whatever, make sure unawasiliana na mimi Talent uweze kupata vitu vyote ambavyo wewe maybe umekuwa ukidream kuvipata, lakini kwa Talent vipo utavipata. Maybe upo nje ya Tanzania na unahitaji plugins, maybe unahitaji private class, unahitaji shule. Mimi pia natoa, nafundisha kupitia online. Kwa hiyo unaweza kuwa mwanafunzi wangu na ukajifunza vitu vingi kutoka kwangu. So make sure unanicheki WhatsApp kupitia hizo namba ambazo ziko hapo katika dashboard. Ukianza na jumlisha 255, na kama upo Tanzania jumlisha 255, uhitaji nipigie moja kwa moja utanipata. Mimi nikutakia kazi njema na mafanikio mema. See you at the next video. Ciao.